Monday I think jioni, ananiambia, "Ndugu yangu, kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu." Ehe. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye, tutoke kwa hii mambo ya broad based. Ehe. Mimi kazi yangu ilibaki tu, ehe, tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi
Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Usisahau kusubscribe hapo. So, Sifuna of late amekuwa accused of kujaribu kuuza ODM to Uhuru. Na pia Junet Mohamed akacome out akapeana hata figures. Akasema ni aje Sifuna ameniita juzi akasema Uhuru anatoa 1 billion. Hivyo tu 1 billion. Sisi tuchukue hii tukule alafu tujoin United Opposition and tushinde na wao. So huo ni Junet alisema hivyo. So the reason why we are talking about this today is cause leo Sifuna ametokea kwa mazishi ya Jirongo na Uhuru aliattend by the way. Uhuru kufika wase walimshangilia mbaya sana hapo. Jaden upendo kila saa akitokea tu wase ukuwa like Jaden. So vile ametokea hapo wase wameshangilia mbaya. It's good also kumuona hapo because I think also he must have played a role somewhere in between hapo ndio pia yakwe president. So Sifuna kupewa chance aongea, akatokea hapo kaambia Uhuru jo, asante sana kwa kusimama na baba during the whole time ya 2022, na akasema that baba alikuwa na make it very clear that Uhuru ni one of his close friends na mwenye anaweza dependia on definitely. Lazima tungekuwa hivyo, tulikuwa tu tunajua hata kama hapa juu tunaona ni kama mchawi nini nini, lakini tunajua still mkipatana behind the curtains nyinyi maarifu. So akadai na hizo accusation, akasema na apologize on behalf of ODM for the fact that wanatusi Uhuru wakisema yeye anajaribu kununua ODM, anajaribu kuivunja, while wao akina Junet, akina Oburu, Gladys na akina nani ndio wanauzia Ruto chama. So katika hiyo conversation na make it very clear but that yeye hajaipatana na Uhuru mahali kudiscuss about hiyo story ya kununua ODM na nini. Na hata akauliza nani siku hizi mnaona kwa podium wakidance na Ruto? Si always unaona, I think hiyo amedunga Oburu direct. Juu always ni yeye naona. Pia Gladys Wanga I think nimemwona akidance na Ruto kwa podium. Yeye ndio unaona wanashinda pamoja. So akasema mimi naendanga kwa Uhuru lini? Saa ngapi? Mbona muoni picha huku ama video ni tukidance na Uhuru bahali? That's why niko naamuzia chama. So hapo akadai hizo ni accusations tu. Ni kama msee akikuibia alafu ende kumkimbiza ukisema mwizi, anakugeukia na anakuita mwizi pia wewe, alafu unaanza kupigwa. Akasema that is what exactly what is happening. Hawa top officials wa ODM wanaenda kuuza ODM kwa Ruto, wanapata na ma meetings, wanatokea in public, wana dance wakisema sisi tuko ndani ya nini beyond 2027, lakini wanaanza kuaccuse wale watu wenye wanasema wao yuko ndani ya UDA, wa join UDA kusupport Kenya Kwanza kuwapiga. So wakasema that is what is happening. Sasa kama still ni katibu mkuu wa ODM katuma apology kwa Uhuru, kaombeni pole sana. Kwa chama yetu kuna watu wajinga na werevu na wengine wanakuwa accused of something that hatujafanya, lakini yao tunaweza ona literally wao wanatuuza juu every day wako kwa podium wakidance. So akamwambia hapo pole sana na yenyewe nakamshukuru juu kusimama na baba 2027 hata against all the odds venye kulikuwa that mountain ilikuwa kiasi ita support baba, bado still Uhuru akasimama na baba. And yeah, hizi accusations za Uhuru sijui ni aje. Uhuru I think ataishi kwa tu threat, unaona. Uhuru ndio tu akitokea mahali tu, hata kama Ruto angekuwa huko, Uhuru atokee, ingekuwa tu the same thing. Uhuru kukaa wase wangemshangilia mbaya. So I think that's why I think Ruto hajaishia huko hivyo. Nimecheki Mudavadi, nimecheki Weta, but sijacheki Ruto, I think aishi huko. So hizo ma accusation na hiyo pricing 1 billion tuku mjoin United Opposition. Pesa ni mingi.
Pesa iko, pesa iko, pesa makaratasi. Pesa makaratasi. Mtu ati anaweza kuwa willing tu kuarusha tu 1 billion tu hivyo. Hiyo pesa inaweza kuwa mob sana. So hapo yeye ame make it very clear. Pia akasema ODM mwenye anasimama 2027 or which side the party is going in 2027 haitakuwa decided na top officials wa ODM. Huyu ni Sifuna. Akasema in 2027 before to decide lazima turudi kwa wananchi. Wananchi waamue ni aje, all members of ODM tupatane, to agree, tuende na Ruto ama tusimamishe mtu mwingine. Juu hata Sifuna akasema hata mimi naweza simama. So I think that is the best thing. Na akasema this is a national party, si party tu juu kuna vile wanataka kuportray like hii party yetu ni sisi tunataka Western, sisi Luo, wase wa Luo waingie kwa gava, unaona? Wase wa Western waingie kwa gava, but ikae hivyo. Hii ni ODM, is a national party. So hamfai kufikiria about one region. So inafai kuwezi mkitana maandamano tuko tunatokea sisi wote. Mbona saa hizi time mnataka kwenda place ya kudishi matatu kwenda peke yenu? Ni hapana, ni tu agree tunakuja ni nini tunapata. Si Western peke yake, asa country mzima. Baba alikuwa anapata kura mlima, pata kura coast, wapi wapi, kila place alikuwa anapata votes. So ni to come to agree. Na pale kwa ma agreements zikimekiwa, kila region ikuwe kuna kitu inapata. Hata si kila region, ni tupate developments kila place. Juu hizi manini hizi ma politics za mashares zinaanza kutubo. Juu sasa pia hii yenye wanaenda kuform ODM na UDA ni the same thing. Ni nyinyi kuleni, nyinyi, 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 CS nini nini. Manze tutaigrow lini? Singapore hatuioni. Hata ulicheki Ruto akisema juzi Canaan ilikuwa ni Singapore. Sasa tunaenda. Sasa hizo tena ni gani? Kila mtu atakuwa anakuja tu na place nyingine tunaenda. Mwingine atakuja tuambie atupeleka wapi sasa? Very soon no, iko sure mtatuanza tuambie tuende country zingine hata hazi make sense. So tulikuwa wapi? Nimepoteza nini? Aha. Tulikuwa kwa kunini top officials ODM. Yes, Sifuna amesema ata make sure that the decision kwenye chama inaenda haitamakiwa na top officials. Wana ODM wapatane wote, then they decide, all members at the public wote wapatane, then wa decide. Tukisema ni tunasimamisha mse, tusimamishe mse. Tukisema ni Ruto, ni Ruto, basi. Hiyo ndio decision itamekiwa. Lakini si hii kwenda kuona Ruto kwa wake nini nini na kuongeongea hapo mna agree on certain prices, akasema hiyo itawaka. ODM haitaenda hivyo. So acha tuone vile itaenda. Na considering that earlier kuna video fulani tulikuwa tumepiga hapo tukisema that kuna vile on 25th walikuwa na agree out of officials ODM na Ruto walikuwa wanaongea that ODM join na UDA na ifungwe kabisa, wenye wakubali warushwe nje na kufanya elections zingine. So it seems 2026 kutakuwa na a lot of changes zina happen na itakuwa quite interesting. So let's see how it goes. Na yeah, it was a good thing, it was a good thing na kuona Sifuna akiapologize hapo by the way. Na Junior anarusha hizo mawe sana. Naambia yeye ndiye ana arrange hiyo kitu na Uhuru. At least na kuongea mbele ya Uhuru ni aje ama tuko na hiyo agreement. Juu sidhani inaweza kuwa na nini. Hivi ni kuapproach mtu pia kwa, yes, hao wako na influence, but sidhani angekosana na akina Oburu kama angetaka kuibai. Kama angetaka kuwabai pia sidhani wangekosana na kina Oburu. Ni vile maybe hataki kuwa involved na hiyo nini directly, isianze kumchomea, so na kuchomea hii candidate wake wa Jubilee. So let's see how it goes anyway. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Peace out.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi Niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe ako na namba yake, anapiga simu direct. Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani